Yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli inayosema aya ya 48, falamma taraatil fi'atani, falamma taraatil fi'atani, yalipoonana uso kwa macho majeshi ya pande mbili, jeshi la la ilaha illa Allah likiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi la Ibilisi lililokuwa likiongozwa na Abu Jahali. Sasa Allah anatusimulia nini kilitokea. Falamma taraatil fi'atani, yalipoonana majeshi mawili, nakaswa ala aqibaihi, Ibilisi akawaacha mkono Makuraishi, akawaacha mkono makafiri. Wakala, walipomuuliza mboni unatuacha mkono? Ibilisi akawajibu, inni bari'um minkum, mimi siko pamoja na nyinyi. Inni bari'um minkum, mimi siko pamoja na nyinyi. Inni ara, kama kuna illa na sababu, Ibilisi anatoa sababu. Sababu ya kuwaacha mkono ni nini? Lianni ara, kwa sababu mimi ninaona ma la tarauna, kile ambacho nyinyi hamkioni. Hapa uwanja ushakuwa sio wa kawaida, hapa mahala si salama tena, wacha niende zangu. Maneno haya ya Ibilisi anawambia wapenzi wake aliowahamasisha, aliowapiga kampeni kwamba leo twendeni tukamuonyeshe Muhammadi na watu wake na tutapata ushindi huko. Baadaye wasichana wetu watatuimbia nyimbo, wakati huo sisi tukiwa tumekaa tunalewa tunakunywa. Walipofika katika uwanja wa mapambano, Ibilisi alimuona Jibril anashuka na malaika wengine kutoka mbinguni. Ibilisi akagundua kwamba hapa leo hapana salama, nikifanya maskhara na mimi nitaondoka katika ulimwengu. Ndiyo Allah anatuambia falamma taraatil fi'atani, falamma taraatil fi'atani, yalipokutana makundi mawili, majeshi mawili, nakaswa, Ibilisi alirudi nyuma. Nakaswa ala aqibaihi, Ibilisi alirudi nyuma. Walipomuuliza inakuwaje rafiki mahala kama hapa kumuacha mkono rafiki yake? Qala, akawajibu inni bari'um minkum, kwanza natangaza rasmi, mimi siko pamoja na nyinyi, na sababu kubwa inayonifanya nitangaze hivyo, inni ara ma la tarauna, kuna mambo ninayaona hapa, kuna harakati ninaziona hapa, siko pamoja na nyinyi. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Na hiyo inni akhafu Allaha imesimama mahala pa illa, mahala pa illa. Kwa nini hapa unachua cha mkono? Japo pamoja unaona mambo tusiyoyaona, kilichozidi nini? Eti anawambia lianni akhafu Allaha, sababu kubwa mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Na kweli lazima amuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu alijua angeendelea kuwapo hapa angekatwa kichwa chake Ibilisi.
Lazima aogope. Na hii ndiyo tabia ya wanafiki. Wanafiki wanaweza wakalipigia upatu jambo, wanaweza wakalishadidia jambo, lakini kumbe hawamo ndani ya jambo hilo. Ukweli unapokuja kudhihiri, utawaona watu wameruka, wamenyanyua mikono, wanakuacha wewe peke yako unazama katika hilo jambo. Yametokea, yanatokea na tumeyaona. Watu walikuwa wengi, watu walikuwa wakipiga upatu, wao walikuwa wanapanda mwanzo katika jukwaa. Sasa anakuja shujaa wenu, sasa anakuja kiboko yenu. Lakini walipokuja kuchukuliwa hao waliokuwa wakiambiwa mashujaa, wale waliotangaza mashujaa wanakuja, wao wanauza madagaa yao. Huo ndio unafiki. Kuwa makini sana katika dunia hii iliyojaa unafiki. Asikujaze mtu pumzi alafu ukawa unafoka ukazani wanaokujaza pumzi wako pamoja na wewe. Watakuja kukuacha mkono alafu waseme inni bari'un minka inni ara ma la tarauna, mimi ninayaona. Yeye atakwambia ninayajua usiyoyajua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah Bwana wa viumbe wote. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia kutoka kwa Ibilisi. Kwa nini anatunukulia maneno haya? Anatutahadharisha na kututanabahisha kwamba Ibilisi asije akakupiga kampeni katika jambo lolote ukamuamini. Kwa sababu gani? Wakana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani siku zote humchungachunga mwanadamu, akimfikisha katika mahalaka anamuacha mkono, yule mtu anaangamia peke yake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatufunua macho, munamuona Ibilisi huyu ndiyo mwendo wake. Tunakwenda pamoja eh? Wallahu shadidul iqabi. Kama haya ni maneno pia ya Ibilisi, maana yake kusema nnamuogopa Allah, lianna Allaha shadidul iqab, nastahiki ni muogope kwa sababu Allah adhabu zake hazina mfano, ni mkali wa mateso. Haya yanaweza yakawa ni maneno ya Ibilisi, Allah anatusimulia. Au aliposema inni akhafu Allaha, Mwenyezi Mungu akaja akayaunganisha maneno hayo, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Allah Ibilisi anamuogopa Mwenyezi Mungu? Ndiyo Allah anasema wallahu shadidul iqabi, na Mungu anastahiki yaogopwe kwa sababu Mungu ni mkali wa mateso. Tunafahamiana? Tayib. Idh yaqulu almunafiquna, kumbuka Muhammad pale walipokuwa wanasema wanafiki. Idh yaqulu almunafiquna, kumbuka Muhammad, uwakumbushe ummati wako pale walipokuwa wanasema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale waumini ambao imani yenyewe haijatamakuni katika nyoyo zao, wana maradhi ya shaka, wana maradhi ya wasiwasi. Walisema nini kuwahusu Waislamu walipowaona katika uwanja wa Badri? Walisema gharra haulai dinuhum, hawa Waislamu hawa dini yao imewadanganya.
Watu 314 wanawezaje kusimama na sisi watu zaidi ya 1000? Tena sisi tuna maandalizi ya kupambana nao. Wanaamini nini hawa? Dini yao imewahadaa, dini yao imewadanganya. Ruya, pamepokelewa maelezo an Mujahidin annahu qala, Mujahidi anasema hum, watu hao, firqatun min Quraishin, ni kundi katika Makuraishi. Mmoja wao alikuwa Qais ibn al-Walidi ibn al-Mughira, wa pili wao alikuwa Al-Harith ibn Zum'a, watatu wao alikuwa Ya'la ibn Umayya. Falamma ra'au qillata ashabi rasulillahi, mabwana hawa walipoona uchache wa askari aliyokuja nao bwana mtume maswahaba, ndio wao wakasema gharra haulai dinuhum, kilichowafanya hawa wawe na ujasiri wa kupambana na sisi, wamedanganywa na dini yao. Hawa dini yao imewadanganya. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake awe anajua kwamba maneno haya makafiri waliyasema. Anawafahamisha waumini kwamba wawe wanajua maneno haya wanafiki wanayasema. Na hawa wanafiki ni poti baya sana hili, poti ambalo linadhihirisha kimaneno, linadhihirisha kimavazi, linadhihirisha kimatendo kwamba nalo ni katika poti la imani, lakini kiitikadi kundi hili ni makafiri, na hawa ni makafiri wabaya zaidi kuliko hata wale abadatul asnam. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki walikuwa wanahudhuria baraza za Bwana Mtume, wanahudhuria darasa za Bwana Mtume. Wanafiki wanaingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti kama hivi. Sasa tunakuwa hatuwajui. Sisi tunavyoamini sisi sote ni waumini, lakini yawezekana miongoni mwetu hawako katika hiyo imani ambayo sisi tunayoifikiria. Basi hao ni watu wabaya sana, na watu hao inawezekana likakuponyoka neno, hujatoka nje ya msikiti, aliyo Dodoma neno ulilolisema wewe kashalipata. Jua huyo ni mnafiki. Tumefahamiana? Tayib, idh yaqulu almunafiqun, pale walipokuwa wakisema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale waumini ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, imani zao hazijatamakuni na kustakiri. Ai hina qala ahlu nifaqi, pale waliposema watu wa nifaqi, alladhina adhharu liman, wanafiki siku zote hudhihirisha kuwa na wao ni waumini, wa abtanu lkufra, wanauficha ukafiri, lidhuufi i'tiqadihim billahi, kinachosababisha hivyo itikadi yao kumuamini Allah haikusimama sawa sawa. Hao ndio wanafiki. Lakini idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, wanafiki ukiwaona tuujibuka ajsamuhum, namna walivovaa unaamini kwamba hawa watu wa sunna. Wa in yakulu, lakini kama watasema, tasmaa liqaulihim, utavutiwa usikilize maneno yao.
Lakini walivyo wabaya, wasifofahamu mawaidha, hata kama wako darasani, kaannahum hushubun musannada, utafikiri gogo limeegemezwa kiasi cha kwamba mawaidha yote tunayotoa hapa ukiuliza gogo hili haliwezi kukwambia chochote. Basi na wanafiki wako hivyo hivyo, wanahudhuria misikitini, wanahudhuria madarasani, lakini ukiwauliza toka umeanza kuhudhuria darasani umebadilika kiasi gani kwenda kwa Mola wako, akwambia mimi sijui kitu. Kwani madha qala, kwani amesema nini? Ushafahamu eh? Kwa hivyo nguzo zao ni hizo tatu. Wanafiki wanavaa vizuri, hiyo ni nguzo yao ya kwanza. Wanafiki wana maneno mazuri, hiyo ni nguzo yao ya pili. Wanafiki wanakubali kuwapa kiapo chochote utakachowataka waape, na hiyo ndiyo nguzo yao ya tatu. Wanajificha katika nguzo hizi wanafiki. Kwa hivyo sio kila anaye hapa ni mkweli, wala sio kila anayeshika msahafu ni mkweli. Ili ulielewe, tunafahamiana. Sasa wanafiki walikuwa wanazungumza kuwahusu waumini, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao ndani ya nyoyo zao muna magonjwa. Magonjwa hayo lidhuufi i'tiqadihim billahi. Wanasema nini kuwahusu waumini? Gharra haulai dinuhum, gharra haulai dinuhum. Gharra ndiyo kitendo, fi'lu madhi. Haulai ndiyo mafuuli wenyewe, dinuhum ndiyo failu wa gharra. Kwa hivyo hawa wamekhadaiwa na dini yao, dini yao imewafanya wawe majasiri eti kuja kupambana na sisi. Ai ightarra almuslimuna bidinihim faadkhalu anfusahum fima la taqata lahum bihi. Uislamu, iyo dini yao ikaingiza ndani ya nafsi zao Waislamu jambo ambalo Waislamu uwezo wa kulitekeleza hawana. Yani wanaaminisha hivyo kwamba hawa Waislamu dini yao imewahadaa, imeingiza kitu ndani ya nafsi zao, lakini Waislamu wenyewe kama wao uwezo wa kukitekeleza hawana. Tumefahamiana hapo? Kwa hivyo wamehadaiwa na kudanganywa na dini yao. Qala taala fi jawabihim, Mungu siku zote ndiyo anawajibia waumini, anasema waman yatawakkal ala Allahi, mtu yoyote atakayekuwa anamtegemea Allah. Waman yatawakkal ala Allahi, na mtu atakayekuwa anamtegemea Allah na kumtegemea Allah kwenyewe haka tawakulihi, inavyostahiki kumtegemea Allah, sio ana wasiwasi na shaka. Waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim, anayemtegemea Allah asiwe na shaka. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, azizun, ana sifa za kushinda, hashindwi. Kwa hivyo hawa waumini hawakuhadaiwa na dini yao, hawa waumini wanamtegemea aliyowaletea dini wanayoifata, yeye atawanusuru wakati wowote na mahala popote. Anasema subhana, akiyanukuu maneno ya waumini walioongozana na Taluti kwenda kupambana na Jaluti, wanasemaje? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vya askari wa imani vimeweza kupata ushindi kwa majeshi makubwa Ya kikafiri. Lakini Waislamu wanaposhinda hawashindi kwa sababu wana maguvu, hawashindi kwa sababu wana maslaha, hawashindi kwa sababu yoyote nyingine isipokuwa wanashinda kwa sababu wako pamoja na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hajapatapo kushindwa. Tunafahamiana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawajibu wanafiki. Mwenyezi Mungu anawajibu wanafiki na wale wenye imani dhaifu. Waumini hawakukurupuka, bali waumini wana imani thabiti ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah, na mtu yoyote, wanasema watu wa lugha, man ismu am limaudhui lahu am, man inakusanya wote, hata huyo mtu aonekane katika jamii ya watu ni mtu dhalili sana, mdogo sana, akiwa na Mwenyezi Mungu atafanikiwa na kushinda mahala popote. Ndiyo Mtume akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, kama nyinyi mungelikuwa mnategemea kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu, haka tawakulihi, anavyostahiki kutegemewa Mwenyezi Mungu, la razakakumullah, Mwenyezi Mungu angeliwapa riziki nyinyi, kama yarzuku taira, kama anavyomruzuku ndege. Ndege vipi? Taghdu khimaswa, anaondoka asubuhi kutoka katika kichaka alichojificha, ndani ya tumbo hana kitu, lakini anaondoka mutawakilan ala Allah, akiwa anamtegemea Mwenyezi Mungu. Wataruhu, akirudi jioni, bitana, anarudi kashiba, wakati mwingine mpaka kaweka katika stoo yake hapa shingoni. Shafahamu eh? Tatizo tulilo nalo, ile dhamana aliyochukua Allah subhanahu wa ta'ala, tumekosa kumwamini Allah, tukaichukua wenyewe. Suala la riziki bwana, hatukuamini Mungu. Ushafahamu eh? Kama kwamba tumemwambia Mungu hivyo. Kwa hivyo je, tunapambana wenyewe? Basi tunapambana, hakuna kinachopatikana. Tumefahamiana? Tayib. Mwenyezi Mungu si anatuambia waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, alafu nahnu narzukuka, ndio la nasaluka rizika, nahnu narzukuka, alafu wal aqibatu littaqwa. Sisi tunachukua dhamana, Mwenyezi Mungu anasema, ya kukuruzuku wewe. Wewe tunachokutaka simama kutekeleza amri zetu za taa. Suala la riziki liko katika mikono yetu. Lau tungelikuwa tumelishika hilo, wallahi tusingelikuwa tunakwenda miayu katika nchi zetu hizi. Tayib, Allah anatuelekeza hivyo. Waman ya'tamid ala Allah, yoyote, mlango uko wazi. Waman ya'tamid ala Allah, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, wayathiqu bihi, akawa mkweli katika utegemeaji wake wa Allah, fa inna Allaha nasiruhu, Mungu atamnusuru mtu huyo. Lianna Allaha, sababu ni kwamba Allah azizun ay ghalibun, yeye ni mwenye kushindwa, la yadhillu, hawezi kudhalilika. Manistajara bihi, yoyote anayetaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu hadhaliliki. Hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, fi afalihi, katika matendo yake yote Allah anayatenda kwa hikma. Hata kama wewe hujajua hikma ya jambo fulani, usianze kuleta maneno. Elewa maadamu hiyo ni amri kutoka kwa Allah au ni katazo kutoka kwa Allah, Amri hiyo ni kwa hikma maalum. Sawa? Ni kwa hikma maalum, ni katazo hilo ni kwa hikma maalum. Yote haya yanakwenda katika hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana siku ile ya vita vya Badri akawatoa upande wa Waislamu watu 314, lakini kwa makafiri akawaacha waje wengi, kwa sababu kulikuwa na hikma. Ingelikuwa na Waislamu huku wengi elfu na masilaha wanayo, yawezekana makafiri wangelirudi nyuma wakakimbia. Kwa hivyo akatumia hikma ya kuwafanya Waislamu wawe 314 waonekane wachache. Kwa hivyo kama kwamba makafiri watachukua ile jeuri, hawa tunawamaliza sasa hivi tupate kulewa. Walipoingia katika uwanja wakajikuta 70 wameshakatwa vichwa na 70 wako mikononi mwa Waislamu. Bihikmatihi, Tunakwenda pamoja. Baada ya maelezo hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hali ilivyotokea wakati makafiri wanauawa, wakati makafiri wanavuliwa roho, sio tu katika uwanja wa mapambano, bali mahala popote kafiri anapofariki, pale mahala panakuwa kama vile yule nguruwe anavyokamatwa na simba, namna anavyohangaika. Lau ingelikuwa pana majani pale, namna anavyotolewa roho kafiri, tungeona pote pamevunjika, kwa sababu kafiri hatolewi roho kwa pole na hurma, hafanyiwi hivyo. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, walau tara, lau ungeliona, ayuhal mukhatab, walau tara, lau ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, pale malaika walipokuwa wakiwatoa roho, walipokuwa wakiwatoa roho makafiri. Na hii lau jawabu lake mahadhufun litahawili, limeondoshwa jawabu kufahamisha kwamba haiwi kazi nyepesi, sio mahala salama. Walau tara idhi yatawaffa alladhina kafaru almalaika, ai lau raaita, lau ungeliona, washahadta, ungelishuhudia, ayuha almukhatab, ewe unayezungumzwa na Allah, au ayuha samiu, au wewe mwenye kusikia maneno haya, ungeliona halatahum, hali yao makafiri, bibadirin, wakati wakiwa wapo Badiri, hina taqbidhu malaikatu ladhabi arwahahum, wakati malaika wa adhabu wanapozichukua arwaha alkafarati almujrimina. Wa jawabu lau mahadhufu litahawil, ai la raaita amran fadhi'a, ungeliliona jambo gumu na baya mno la hatari kubwa. Amran fadhi'an wa sha'nan haila, na jambo lenye kuhemeza na kutisha.